Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.
PlanetFive.
Naam, karibu tena kwenye update za kispoti. Uongozi wa Yanga umesema kuwa bado unafuatilia kesi ya winga Bernard Morrison ambaye alihamia katika klabu ya Simba, huku wakiweka wazi kuwa wanaamini haki itatendeka na endapo Simba watatoa ubingwa wa ligi kuu bara, basi watapokonywa kwa kuwa wamemchezesha mchezaji asiye halali. Bernard Morrison kwa sasa anacheza katika klabu ya Simba ambapo kabla ya kujiunga na klabu hiyo alikuwa akichezea Yanga, huku usajili wa kuhamia Simba ukionekana kuwa na utata mkubwa kwa madai kabla hajajiunga na Simba tayari alikuwa ana mkataba wa miaka miwili. Baada ya Morrison kujiunga na Simba, Yanga waliamua kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS inayoendelea kufanyia kazi kesi hiyo. Wanasema kwamba bado kesi ya Morrison ipo katika mamlaka husika ya usuluhishi, ambapo kesi hiyo ina namba CAS 2020 mkwaju A mkwaju 7397 na inatarajiwa kusikilizwa kati ya Julai 18 hadi 20 mwaka huu mbele ya Jaji Patrick Stewart mwenye uraia wa Uingereza. Hivyo kama Yanga watashinda kesi hiyo na Simba wakiibuka mabingwa, ni wazi kuwa watapokonywa na Yanga watakuwa mabingwa, kama ambavyo imejitokeza kule nchini DR Congo ambapo AC Vita walipokonywa ubingwa na kisha kupewa TP Mazembe. AC Vita pia walikuwa na matatizo ya kumtumia mchezaji ambaye hakustahili kutumiwa. Ukija kwa Simba, Bernard Morrison amecheza mechi nyingi za Simba, hivyo ikionekana wana makosa kumchezesha, basi ubingwa atapewa yule aliyemaliza nafasi ya pili. Naye afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa msimu huu lazima washinde makombe matatu. Baada ya kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi, wataenda kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho kule Kigoma, halafu watamaliza na ligi kuu Tanzania bara. Hizi ni updates za kispoti kutoka PlanetFive.
Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.
PlanetFive.